Aishi Salum Manula, golikipa wa klabu ya Simba, amekiri kabisa kwamba msimu ulioisha haukuwa msimu mzuri kabisa kwake. Amekiri kabisa kwamba ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa na mapito makubwa sana juu yake yeye, ambao ulisababisha mpaka akatolewa kwenye reli na kuwa golikipa ambaye hathaminiwi tena pale klabu ya Simba. Lakini katika mazungumzo yake amesema kuna mambo matatu ambayo yalisababisha huo msimu uwe mbaya kwa upande wake. Jambo la kwanza, amekiri kabisa kwamba ujio wa AYOUB LAKRAED kwenye dirisha dogo huo nao ulikuwa ni chanzo cha yeye kutolewa kwenye reli na kuonekana hana thamani, kwa sababu yeye ujio wa Ayubu alitegemea kwamba anaweza akawa golikipa nambari 2 pale akiwepo yeye, lakini pia aliamini kabisa kwamba Ayubu hawezi akamtoa pale golikipa, hawezi akamtoa pale golini, kwa sababu aliamini Ayubu kwanza alikuwa hana timu kipindi anachukuliwa, kwa alijua tu fitness yake haiko vizuri. So kitendo cha Ayubu kuja na kumpa challenge kilifanya aone msimu wake ni mbaya. Lakini swala la pili akaakili kabisa kwamba ni majeruhi, majeraha ambayo alikuwa amemsumbua muda mrefu sana ya mkono, nayo pia yalichangia yeye kutolewa kwenye reli, na hicho ndo chanzo kabisa cha AYOUB LAKRAED kuletwa pale Simba mara baada tu ya kuona kama hawezi akafiti pale huyu Katolo, kwa akasema ngoja aletwe AYOUB LAKRAED ambaye huenda anaweza akakizi vigezo vya pale. Lakini ujio wa Ayubu ulikuja kuchallenge kabisa nafasi yake. Lakini ukiachana na majeraha ambayo pia yalikuwa ni chanzo cha yeye kuweza kupata matatizo yote hayo ya msimu uliopita, amekiri kabisa pia kwamba issue ya mechi ya mtani wa jadi ambayo iliisha kati ya Simba na Yanga nayo pia ilikuwa chanzo cha yeye kutoka kwenye reli mara baada tu ya kufungwa goli 5. Mashabiki walikuwa hawana imani na yeye tena, kiasi ambacho kilipelekea wakakosa imani naye, afu wakaanza kumwamini AYOUB LAKRAED, nacho kilikuwa chanzo cha yeye kuweza kutoka kwenye reli. Ni mambo mengi alizungumza, lakini hayo matatu ndio ambayo alikiri kabisa kwamba yamesababisha mpaka sasa yeye tunamuona kama si golikipa mzuri tena, kiasi ambacho anafikiria kabisa hata kuondoka kwenye klabu ya Simba na kuweza kutafuta malisho mengine kama itawezekana, kwa sababu anaona kabisa aaminiwi tena pale klabu ya Simba. AYOUB LAKRAED yuko pale, lakini pia yupo Salim Katolo. Kwa anaona kama nafasi yake itakuwa ni finyu, ni finyu finyu kweli kweli pale Simba, kiasi ambacho inasemekana anaweza kaenda Singida Black Star au anaweza kaenda Singida Fountain Gate. So ni mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Simba na juu ya Manula. Ukiachana na mambo mengi yanayoendelea pale kwenye klabu ya Simba, lakini pia Manula naye ana maswaibu yake ndo kama hayo ambayo yamesababisha mpaka sasa hivi yupo nje ya klabu ya Simba, kitu ambacho yeye mwenyewe amekiri wazi kabisa kwamba kimeshamtoa kwenye reli, afu pia anaona kama amepoteza vitu vingi sana, kitendo cha kukaa bench muda mrefu hivyo hajacheza ni kitu ambacho kinamsumbua mpaka sasa hivi, anaona kama amepoteza mambo mengi sana. Lakini ameweka wazi alipoulizwa kwamba vipi anategemea kurudi lini uwanjani, ameweka wazi kwamba uwanjani atarudi sio muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna ofa mbalimbali ambazo amezipata. So amesema anaweza akarudi na akawa fiti, kwa sababu hamna ambacho akijui kwenye mpira wa Bongo wala mpira wa Afrika. Kwa amekiri wazi kwamba atakuja na atakuja kwa nguvu zaidi. So tusubiri, tumtegemee Manula, yule ambaye tulikuwa tunamtegemea, tulikuwa tunamuona kipindi hicho ambacho yupo na Simba, kipindi hicho ambacho yupo na Taifa Stars. So anaweza akaja akawaja ya kuprove wrong watu ambao wanaamini kiwango chake kimeisha.